Siku ya leo Jumamosi tarehe 15 mwezi wa Novemba guys, kumeweza kufanyika ajali mbaya sana maeneo ya Ndumberi, Tigania, Kiambu County guys. Hii ajali imeweza kuinvolve gari na pikipiki. Hii gari ndogo aina ya Volkswagen Golf, ladies and gentlemen, ilikuwa na number plate ya KCY 899N, ladies and gentlemen guys. Inasemekana hiyo pikipiki guys yenye na ambayo imeweza kugongana na hiyo gari ilikuwa imebeba couples, bwana na bibi, unaona sasa. Na hii gari ilikuwa mwendo wa kasi, ilikuwa inaendeshwa kama ndege guys. Mnajua vizuri hizi gari za Golf vile wanga zinakimbia. So inasemekana ya kwamba kuliweza kukuwa na head collision ambayo iliweza kusababisha mlipuko, unaona. So hiyo pikipiki pamoja na hiyo gari, ladies and gentlemen, zililipuka, unaona. Na ndani ya hiyo gari kulikuwa na mama na mtoto. Mtoto mwenye sasa hivi inasemekana ya kwamba aliweza kupata majeraha makali sana na akaweza kukimbizwa kwa hospitali. Sasa hivi ako hali mahututi guys, hatujui kama atapona ama atasurvive guys. Ni nini kinaendelea Kenya? Ni nini kinaendelea Kenya? Ukiangalia hii barabara vizuri guys, hapa panakaa ushago. Huyu mama na huyu mtu wa pikipiki walikuwa wanakimbia wakienda wapi? Walikuwa wanakimbia wakienda wapi? Na inasemekana hii accident ilifanyika asubuhi, asubuhi Saturday. Hawa watu walikuwa wanakimbia wakienda wapi? Imagine. Wanatumia the same lane. Hapa ni mahali ambapo hakufai kukuwa na accident. Hapa sio mahali ambapo panafaa kukuwa na accident hata kidogo guys. Ajali zingine guys ni vitu za kukua avoided. Sijui mbona mtu unanunua gari, gari ikusaidie, badala uendeshe gari polepole, wewe unaanza kukua na maharaka, unaanza kukuharakisha maisha, ni kama unakimbizwa na mtu. So sasa hivi angalia hiyo gari imeungua hadi ikaisha, kwa sababu hiyo motorbike inasemekana baada ya kulimana na hiyo gari, hiyo motorbike guys ni kama ilikuwa imejaa petroli. Hiyo petroli ilimwagikia hiyo gari, na kwa sababu hapo mbele kwa engine, ladies and gentlemen, kuna ni kumoto. Sasa inasemekana hiyo petroli ililipuka ikawasha hiyo pikipiki, na pia vile vile engine ya hiyo gari ikashika moto, unaona. So inasemekana wakaazi wa hiyo eneo waliweza kukuja wakafunikia hizo maiti, wakafunikia hizo maiti hapo hivyo kwa barabara. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana. Nyinyi watu wenye mnaendesha magari, nawaomba sana, nawaomba sana, wakati mnaendesha hizi magari kwa barabara, kuweni makini, kuweni makini sana, kwa sababu hawa watu wenye wanaendesha aidha pikipiki ama magari na nyinyi kwa barabara, hao watu wengi hata wamejifundisha kuendesha. Mtu anajifundisha pikipiki leo, kesho ako kwa barabara. So wewe usi expect ati huyo mtu ati juu ako kwa barabara ati anajua kuendesha gari. Saa zingine pia ukiona hata mtu anakuja pande yako, ni vizuri hata wewe mwenyewe ukwepe. Wacha kuassume ya kwamba ati hii ni barabara yangu ama hii ni lane yangu, simuondokei. What if huyo mtu ni mwanafunzi? What if huyo mtu amejifunza gari juzi? Huyo mtu ni wewe ndio ataua. Sasa angalia hiyo gari imelipuka, gari imeungua, imeisha. Hiyo ni hasara. Na ninajua kwa hiyo gari hakukukosa document za muhimu. Hakukukosa document za muhimu zenye na ambazo zimeweza kuchomekea huko ndani. Unaona? Sasa hiyo ni hasara bin hasara. Huyo mtoto inasemekana my friend ameumia guys. Unajua mtoto akiwa nyuma kwa kiti ya nyuma guys, alafu gari ifanye accident, huyo mtoto wanga anatolewa kwa hiyo kiti. Kwanza kama hakukuwa amejifunga mshipi, anatolewangu huko nyuma, anakuja anapigishwa kwa hiyo kioo ya mbele my friend, kama ametolewa nje. Just imagine guys, just imagine. Juu ukiangalia mahali hizo miili zimefunikiwa, hiyo gari hapo ndio mahali ziligongania, lakini ukiangalia ziligwaruzanisha mpaka zikapelekana huko mbele.
Yaani hiyo gari ni kama ilikuwa inaenda kushikia brake huko mbele. Saa hiyo, ladies and gentlemen, pikipiki iko ndani chini ya gari. Ni uchungu, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu, ni uchungu. Huyu mama utakuta labda hata wakati alikuwa anazaa huyo mtoto, utakuta aliomba Mungu sana ampatie huyo mtoto, alihangaika sana akiomba Mungu ampe mimba, na alipompatia mimba Mungu akambariki, akona kazi nzuri mpaka akanunua gari. Hiyo gari ya Volkswagen, ladies and gentlemen, inanyonya mafuta. Hizo ni gari aina ya sport. Hizo gari zinajulikana sana kwa kunyonya mafuta. So ukiona mtu kama huyo anaishi ushago huko ndani huko Ndumberi, ladies and gentlemen, inamaanisha huyu ni mtu ako na tupesa twake na labda ako na biashara zake Nairobi, anaenda kila siku akirudi. Unaona? Sasa hivi amekufa. Oh my God. Ni uchungu sana. Ni uchungu. Sasa hao couples wenye walikuwa kwa pikipiki guys, ndio inasemekana wamekufa. Inasemekana ile kulimwa walilimwa na hiyo gari hawange survive. Walikufa on the spot, bibi na bwana. Wacha tu assume hawa watu kule walitoka wamewacha watoto kwa nyumba. Wacha tu assume ya kwamba bwana alikuwa na drop bibi yake kibarua, ndio yeye pia aendelee na kibarua yake ya kubeba watu. Sasa hivi wamepelekwa kwa mochari, watoto wanaenda kubaki bila wazazi. Na hii ni kitu ingeepukika. You are in a rush. You are in a rush, where are you going? Na unaendesha pikipiki yenyewe na fujo, na ilihali hauko kwa laini yako. Unaona? Ni uchungu sana. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen, ni uchungu hata kwa mzazi. So guys, ndio maana nimesema mimi kama Jackson ni lazima niweze kuwaletea hizi habari, muweze kujionea ni nini kimefanyika, kwa sababu let me tell you guys, a lot is happening in our country Kenya. Unaona? Ni vile tu guys, hizi story huanga haziletwi kwa mtandao, haziletwi kwa mtandao pindi zinapofanyika. So mimi kama Jackson nikasema guys, wacha niweze kuleta hapa ndio angalau huenda ikawa kuna mtu anawajua. So kama vile nimesema guys, hiyo gari number plate tumeweza kuishika. So kama unajua hii gari, jua wenye hii gari, hiyo gari imechomeka mpaka ikaisha. Unaona, gari aina ya Volkswagen Golf, gari aina ya KCY, number plate ni 899N. Unaona? So hivyo ndivyo hiyo gari imeteketea na ikaisha. Hakuna vile wangeokoa hiyo gari. Wale watu wanasema ya kwamba mbona watu wangekuja kuzima. Guys, hiyo gari iliungua mpaka ikaisha. Na ujue maskini hawapendi kuona matajiri. Kuna tu ile boundaries yenye maskini wameweka between them na matajiri. Unaona? Sasa hivi maskini wanateseka wakati matajiri wanaendelea kutajirika. Unaona? Na maskini wanalaumu matajiri kwa kuwaumiza ndio wao waendelee kukua matajiri. And that's why unakutanga wakati tajiri hata amegonga mtu, hata kama huyo mtu alikuwa na makosa, mob inakujanga inachoma hiyo gari. Kwa sababu ya nini? Wanaona ni kama huyu tajiri ameacha utajiri huko kukuja kutuua, ama ametumwa asacrifice mtu, ndio kwa maana amekuja kuitisha damu ndio ili aendeleshe utajiri wake. Unanielewa kweli? Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. I hope mnanipata vizuri. So hivyo ndivyo hali ilivyo. So thank you so much guys for listening to me up this far. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.